Afisa habari wa klabu ya Rayon Sports, na tunataka tuzungumzie naye masuala mbalimbali ikiwemo mchezo wa kesho wa kirafiki ambako anakwenda kucheza na Young Africans. Mambo?
Mambo poa sana acha niwaambie kwamba nafurahi sana kuwa na nyinyi. Karibuni sana Kigali. Nafikiri kwamba Kigali ina treat good.
Yes.
Nyi wote karibu sana tena.
Asante sana bwana.
Tumefurahi sana.
Nami pia kweli. Kigali mlionaje?
Ah, nzuri sana.
Okay.
Na watu nimewaona.
Na vijana wangu wanaweza wakapata wake.
Inawezekana kwa sababu hapa Kigali Rwanda ukizungumza kuhusu mademu
Aya.
kuna mademu bilioni.
Kumbe ninyi mnaita mademu.
Wanawake hivyo hivyo.
Ni warembo mlivyoona kweli na nyinyi pia.
Warembo sana. Mimi mwenyewe nimeona.
Mna one model in Tanzania anaitwa Jacinta Makwaba.
Yeah, ndio.
Makwabe, mnamjua? Ni wa hapa, ni wa kutoka hapa.
Ah.
Yule ulileta kombe la CHAN, yule ni Mnyarwanda.
Kombe la CHAN.
So that's our thing.
No, sawa.
Bwana, tuambie furaha yako kuelekea mechi ya kirafiki kati ya Rayon Sports dhidi ya Young Africans. Mwananchi kutoka Tanzania akikutana na mwananchi wa Rwanda. Tuambie hapa furaha yako, lakini waambie pale wa Tanzania namna ambavyo mchezo siku ya Ijumaa utakuwa.
First of all, nataka kwanza nishukuru mwenyewe Engineer Hersi Said, alitusaidia sana. Yanga ni timu kubwa hapa East Africa, hapa Afrika Mashariki. Yanga ni timu tulihitaji kucheza nao kama miaka 4 iliyopita. Tulijaribu kuwapigia kuwatumia ma email asking for the game. And now it's done. It's finally happening. Yanga Africans ni mabingwa ya kwenu pale Tanzania, wana kikosi cha wachezaji international kutoka kimataifa kweli. Tunafurahi sana kukuwa nao hapa Kigali kwa sababu itakuwa mchezo mzuri kwa dimba lizuri, na nadhani kwamba mshafika hapa ni dimba international pia, dimba la Amahoro, na timu yetu Rayon Sports. Did you see the hashtag we made? It's a group stage game. It's a group stage game because we are the only sisi Rayon Sports tuko timu moja hapa Rwanda ilifika hatua ya makundi.
Ndio.
Ndio timu moja hapa Rwanda. So it's that level, high level. And we are very happy generally.
Ni kweli kulikuwa kuna ugumu kuwapata Young Africans kuja kucheza nao mechi hii?
Maybe calendar. Big teams have a lot of plans. Pre-season South Africa, pre-season there, pre-season Europe. But tunamshukuru sana mwenyewe Engineer Hersi. Haikuwa ngumu mwaka huu kwa sababu it was official and he accepted it in a very easy way. Viongozi wetu tulikuja Tanzania, tuliangalia mchezo wa Simba na Yanga mwezi wa Mei, hiyo dabi ya Kariakoo iliyopita. Ilikuwa mchezo mzuri, Yanga Afrika ilishinda, ilifunga. Washabiki wa Rayon hapa ni wananchi wanaisapoti Yanga pia, walifurahi sana. Sasa tulisha decide kujiunga kwa future nzuri kweli.
Ndio.
Ndio. Hapa umesema kabisa mashabiki au hata viongozi pia wanaipenda Yanga kutoka Tanzania. Mnakwenda kukutana kiufundi sasa mchezo utakuwaje? Yanga wana kikosi bora sana, kama unavyosema msimu umemalizika, wamefanikiwa kuwa mabingwa, lakini nyinyi mmefanikiwa kushika nafasi ya pili. Kiufundi unaona mchezo utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Ni mchezo utakuwa si your friendly game anymore. Kuna kombe hapa. Na ukileta kombe mambo ni kuvudi. Mambo ni tofauti kweli. Kuna kikosi kizuri pia kuna wachezaji wapya tu masajili yetu. Kuna kiungo maridadi sana kutoka Burundi anaichezea timu ya taifa ya Burundi anaitwa Abedi Bigirimana. Kuna second top scorer of Congolese Premier League. Mnajua ligi ya Kongo mnaifollow sana kwa sababu mna wachezaji wetu wengi wa kutoka Kongo wanakuja Tanzania na waperform vizuri. Na kuna Boka, sini Boka, Maxi Nzengeli. Na sisi pia tulileta second top scorer kutoka Kongo, second top scorer anaitwa Bingi Bero Shadrack.
Ni mchezaji mzuri sana. So ikikuwa hivyo mambo ashabadilika. Tunajitayarisha kwa mchezo mzuri.
Lakini kwa asilimia nyingi wachezaji ambao mnaenda kukutana nao hamjafanikiwa kuwafahamu hao wapya ambao wamesajiliwa kina Ecua Boyeli, maanake wewe uliwaona kwenye Kariakoo Derby ni wa kina Pacome, Max Nzengeli. Hauoni hii kama mtapotea kwenye mechi ya kesho?
Kiukweli Yanga pia ilikuwa mazoezini kama sini wiki moja. Walicheza mchezo mmoja wa kirafiki. Sisi tulikuwa mazoezini kama mwezi mzima na tulicheza mchezo ya kirafiki kama tatu. So it's different. Boyeli mimi nilikuwa mwandishi wa habari, ni afisa habari, lakini na follow kila fasi, eh?
Ndio.
Nafuatilia sana. Najua mko na Young Africa iko na Celestine Ecua, namjua Dumbia, namjua Musa Barakonte.
Wote hao.
I talk to my coaches. I sit back and ninazungumza na makocha yangu. Tuliwa show what they can do. Yanga is a good team, lakini pia Rayon Sports is a good team and we are home. Dimba litajaa watu 45,000 watakuwa hapa kesho. Msijali, mkuje, ni festival kweli. And lakini kufunga mambo atakuwa ngumu. Wakuje waisaidie Yanga, waipongeze, wakuwe nyuma yao, lakini kufunga mambo yatakuwa different.
Magoli. Haiwezekani.
Haiwezekani. Mchezo wa kesho washabiki wa Yanga wakuje wa enjoy country, nchi ya Rwanda, na Ally Kamwe pia alivisema ni wanakuja kwenye mchanga, wanakuja hataki mchanga kwenye beach, something like that.
Anakuja baharini.
Baharini, eh? Yanga is doing something like vacation. They are in vacation holidays, but football it's different.
Ah, kushinda vigumu.
Vigumu sana. Na nataka kuwauliza na mimi pia, Haruna Niyonzima damu na muamini kweli? He's a big star here. Na mtu ananiambia kwamba Haruna Niyonzima is a big star Tanzania. He is?
Ndio. Ndio sana sana.
He is a homegrown player in Rayon Sports. He's like the time he started playing, mwaka alianza chezea timu ya taifa, alikuwa kwenye Rayon Sports. So he's our player too, ni mchezaji wetu, tunamtakia kila la heri. Akikuja Tanzania mumpatie karibu, si kweli?
Na amesema kesho atakuwepo kuangalia timu zake zote mbili.
Tutamtambulisha kama legend. Mwambie watu wa Tanzania kwamba wakiangalia mchezo kwenye TV, Haruna Niyonzima atatambulishwa kama legend wa timu zote mbili.
Asi.
Aha.
Tunamuita kule baba mzazi.
Baba mzazi.
Baba mzazi kweli. Hapa tulimuita Fabregas.
Ah?
Fabregas ni jina lake la hapa.
Aha, sawa sawa.
Asante sana.
Shukrani sana.
Shukrani sana.